Na uchaguzi ulikuwa free and fair, na tunashukuru kwa matokeo yaliyotangazwa, na kikubwa na mshauri Spika aliyeteuliwa wa Bunge letu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyechaguliwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aende kutenda haki na ahakikishe kuna mshikamano na umoja ndani ya bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii, na cha pili, haya yalikuwa ni mashindano, kwa hiyo kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo ni sawa, kwa matokeo lazima kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na nimepokea tu vizuri matokeo.
Mimi najisikia vizuri na sio kushiriki, nilikuja kushindana, ila kimsingi tu kwamba nilisema kwamba nilokuwa nashindana naye yeye alikuwa yupo kwenye kiwanja cha nyumbani, manake yeye ni alikuwa naibu spika. Kwa hiyo tulikuwa tunashindana na mtu ambaye anajua kiwanja hichi kina mashimo wapi na kila kitu, yaani home advantage imempa hiyo fursa ya yeye kushinda, lakini sio kama tulikuja kushiriki, tulikuja kushindana, ila wabunge wao wameamua kuona kwanza waende na huyu, sisi wengine baadaye. Ndio ninaposema najisikia vizuri kwa sababu si niliwaomba. Kwa hiyo niliowaomba wao wameona kuwa mimi sasa hivi sifai hata kupata kula moja, lakini naamini mwakani nitapata kula 100.
Tuna matarajio makubwa sana kutokana na kwanza, yeye ni msomi wa sheria, lakini ni spika mzuri. Katika unaibu wake spika alifanya mambo mengi mazuri ambayo tunayafahamu, lakini pia ushirikiano wake na watu wa Mbeya ni mkubwa sana, na dhahiri nadhani umeona leo umati kutoka Mbeya ambao umekuja kwa ajili ya kumsapoti spika mpya ambaye ni Tulia Ackson kutoka mkoani Mbeya.